Baada ya video ya BEDROOM ya Harmonize kutoka, ni video fulani ambayo iliwashtua watu wengi sana. Kila mtu alizungumza kile ambacho anakijua, lakini hofu kubwa ilitawala kwa BASATA. Vipi BASATA wanaweza wakasema kitu ama hawatasema kitu? Lakini good news ni kwamba BASATA hawakusema lolote, na maana kwamba ni video ambayo walijilizisha, ila ni video fulani ambayo haitakiwi uangalie ukiwa una umri chini ya miaka 18. Sasa hii ikawafanya uongozi na timu nzima ya Konde Gang kufuata ushauri ambao walipata kwenye video za nyuma. Kwa mfano Hujanikomoa, ile singeli kwamba Harmonize ama timu yake nzima ya Konde Gang imeshindwa kuwatumia watu wanaopatikana kwenye mitandao, ndio maana Hujanikomoa haikufanya vizuri kama ambavyo yeye alitegemea na kama vile ambavyo wimbo ulikuwa mzuri, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Ikaja challenge. Tumezoea kuona challenge zingine kwamba watu katika mauno kucheza na vitu kama hivyo, lakini challenge ya BEDROOM imekuwa ni challenge ya kitofauti sana, na ni challenge ambayo naweza nikasema kwa lugha nyingine, kwa upande wangu ni kama challenge iliyovunja rekodi, kwa sababu hatujaona challenge ambayo imepokelewa kwa nguvu kubwa sana. Mbaya zaidi ni challenge ambayo imewahusisha wana hip hop, wamechana kinoma noma mle ndani na imepokelewa kwa nguvu kubwa sana mitandaoni. Ukicheki kwa sasa peji ya Harmonize imechafuka kwa challenge za washikaji wanachana, wameonyesha uwezo mkubwa wa kuchana, na ukitazama pia peji zingine zote ambazo zinamsupport Harmonize kwa sasa ni challenge tu ya BEDROOM, watu wanaonyesha uwezo wao wa kuchana, na hii imesababisha sasa wimbo wa BEDROOM kupiga hatua na kusogea kwenye nafasi nyingine zaidi na kupata views za kutosha na support kuwa tofauti na vile ambavyo nyimbo zake za katikati hapa zilishindwa kupata views nyingi, lakini BEDROOM ni wimbo ambao umepata views nyingi kutokana tu na kufanyia kazi ushauri ambao watu walisema kwa nini hawatumii watu kwenye mitandao, lakini BEDROOM kwa sasa wameamua kutumia watu kwenye mitandao kuomba challenge na watu kweli wamesapoti. Kwa hiyo na hii moja kwa moja inatakiwa wasanii waamini kwamba kama ukiamua kuwatumia watu kwenye mitandao ambao ni mashabiki zako na ukawapa vitu kama hivi, basi watakusupport kwa nguvu kubwa sana. Lakini ukivimba na ukijiona wewe kama wewe, inakuwa ngumu sana kufika ambapo unafika. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wimbo wa BEDROOM ni wimbo ambao tuna uhakika unaweza ukafunga kabisa mwezi wa 4. Lakini good news ni kwamba muda wowote na saa yoyote Harmonize anaweza akaachia video nyingine mpya kabisa. Kwa hiyo lazima mashabiki wa Harmonize wajiandae kumpokea Harmonize. Lakini pia jambo lingine ambalo inatakiwa ufahamu kwamba album ya Afro East ni moja kati ya album ambazo zinafanya vizuri sasa Afrika. Kwa hiyo Afro East na yenyewe ipo. Tuna kila sababu ya kumpongeza Harmonize na kujipongeza Watanzania pia.